BTV hatuwezi kukaa kimya kwa sifa inayoendelea katika eneo hili hapa. Tumeona ni vyema kabisa kama TV yako inayokuletea taarifa mbalimbali za matukio katika jiji la Arusha, tuingie hapa kujua ni kitu gani kinaendelea. Lakini kiko kikundi hapa cha sifa na kuabudu, sitaki kuwa msemaji sana siku ya leo. Naye hapa David Vincent ambaye ni kiongozi wa Rhema Worship atatuambia kuna nini kinaendelea ndani ya nyumba hii. Karibu David Vincent.
Asante sana mtangazaji.
Naam, naona sifa imenoga hapa na mambo yanakuwa ni mazuri kabisa.
Imenoga kabisa mzee, mambo mazuri sana
Nataka uambie watazamaji wa BTV, ni kitu gani hichi kinaendelea hapa?
ndio. Hapa tupo kwenye mazoezi, tunaandaa ile Shabashi Praise.
Shabash Praise.
Ya Shabashi Praise, watu wamekuwa wakiulizia toka mara ya mwisho tulipofanya season 7 mwaka jana. Kwa hiyo tulikuwa na muda mwingi wa kujipanga, unajua kuwa na muda wa ku gain tena, kwa sababu tulikuwa na nguvu tumetoa mwaka mzima wa 2016, na sasa ilikuwa ni wakati kabla hujaanza uchaji kwanza ile nguvu. Sasa tumechaji vya kutosha, ndio maana unaona hapa tunajaribu sasa kutaka kutoa ile ambayo tumechaji.
Naiona sifa inashuka hapa, sio ya kawaida.
Inashuka vizuri sana.
Mtazamaji wa BTV, niko na David Vincent kama alivyojitambulisha, lakini kikubwa nataka kujua hii Shabash inayokuja ni season gani na ni tarehe ngapi haswa?
Ndio. Ndio. Hii Shabashi Praise actually sio season kabisa, lakini hii ni ile unajuta ile wanasema ile kuondoa ile hangover ambayo watu walikuwa wamelalalala kidogo kwa sababu ya kuimiss ile Shabashi yenyewe. Kwa hiyo hii ni kama kuondoa ile hangover, yani ya ule usingizi ya vile watu walivyokuwa wanaimisi sana. Lakini na hii itafanyika tarehe 2 mwezi wa 4. Yani hii ni Jumapili ijayo. Jumapili inayokuja basi Shabashi Praise itakuwa inachukua nafasi. Itafanyikia hapa hapa kwenye kanisa la FPCT Arusha mjini hapa Kimahama.
Kumekuwa na taratibu mbalimbali katika matamasha mbalimbali ya uimbaji, hata katika nyimbo za muziki wa gospel.
Ndio. Yes.
Labda tuambie kwa habari ya kiingilio katika siku hii ya sifa na kuabudu tarehe 2 mwezi wa 4 hapa Kimahama kanisani Arusha mjini, itakuwaje kwa habari ya kiingilio?
Ndio. Yes. Umefanya swali zuri sana. Ni vizuri sasa hivi kiukweli watu wakawa na ile tabia ya kusapoti huduma hii ambayo inafanywa kwa ajili ya mwili wa Kristo, kwa sababu ni huduma inafanywa ikiwa watu wanakuwa muda mwingi kwenye mazoezi, muda mwingi kwenye kujiandaa. Ni kweli watu wamepata bure, lakini ni vizuri pia watu kunyosha mikono kuwabariki hawa watu. Kwa hiyo kiingilio ni kitu kizuri sana, na nafikiri watu waanze kufanya hivyo. Lakini so far sisi kwetu hii season, amini huu mwanzo hatutafanya kwa kiingilio chochote, itakuwa tu ni free of charge. Watu watakuja, labda wakati mwingine tutawaambia ikiwa tutafanya kiingilio au la, kwa sababu hizi ni ibada ambazo ziko ni za kanisa. Kwa hivyo kanisa linasema fanyeni vijana, na sisi tunafanya. Lakini kama tuna kwenda mahali ambapo kunahitaji ukumbi, kunahitaji maandalizi makubwa zaidi, ni vizuri watu wakajifunza kusapoti huduma za namna hii zinavyofanywa. Yeah.
Naam, ni kiongozi wa Rhema Worship Team. Kikubwa hapa ni kwamba hakuna kiingilio, na siku ya tarehe 2 mwezi wa 4 moto utawaka hapa, ni hapa katika kanisa la Arusha mjini Kimahama.
Yes, yes.
Itakuwepo ni kikosi kizima cha Rhema Worship, na naamini kabisa kwamba matamasha mbalimbali yanakuwa na mwaliko na mialiko mbalimbali.
Yeah.
Labda mmepangaje kuhusiana na sifa hii?
Ndio.
Kuna watu labda watakuwepo pia, vikundi au waimbaji wengine mtakaoshirikiana nao?
Sawa kabisa. Event hii ni maarufu kwa jina la Yesu Tunakupenda. Tunataka kumpenda Yesu na tuna introduce hii swala la kupenda Yesu sio tu kwa maneno. Tunataka watu wampende kama Biblia inavyosema, mpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote, kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote na kwa roho yako yote. Hii ni introduction ya kwamba watakapokuja tarehe 2 hapa itakuwa tu kuonyesha upendo wetu kwa Yesu, vile tunampenda. Na nikaona neno lingine la kupenda ni kuabudu. Kwa hiyo kumpenda Yesu ni kumwabudu, ni kumwabudu kwa nguvu zako, kwa akili zako, kwa roho yako, kwa moyo wako. Kwa hiyo pamoja na kwamba tutakuwa na waimbaji wengine kama Pikas, hawa watakuwa na nafasi nzuri Ya kutupeleka mbele za Mungu, lakini pia tutakuwa na waimbaji wengine tofauti tofauti, ambapo baadaye sasa Rhema Worship Team watakuwa kinara wa kuongoza ile Yesu tunakupenda kwa kumwabudu yeye. Kwa tutakuwa na wakati mzuri sana wa kumwambia Yesu tunakupenda. Tutasahau mambo mengine yote isipokuwa Yesu tu, kama audience yetu, kama hadhira yetu, ndio tutakuwa tunamwambia Yesu tunakupenda. Yes.
Labda neno la mwisho kabisa ambalo unaweza ukaongea na mtazamaji wa BTV hivi sasa, na labda la kumuhimiza au jambo lolote ambalo unasikia kumwambia, nikupe nafasi sasa Devi ongee na mtazamaji wa BTV kwa neno la mwisho kabisa.
Ndio. Yeah. Asante sana. Kwanza kabisa ni washukuru BTV kwa kuweza kuja kufanya covering ya hii event yetu. Ninyi Mungu awabariki sana na azidi kuwainua kwenye viwango vile ambavyo mnatamani kufika. Lakini cha kumwambia mtazamaji anayeangalia BTV sasa hivi ni muombe na nimsisitize asikose event hii. Watu wa Arusha wanafahamu Shabash ni nini, wanajua, sio swala la kuwaambia, kuwakumbusha. Kwa hivyo sasa tuko vizuri. Tumekuwa na muda wa kumwomba Mungu, tumekuwa na muda wa mazoezi, tumekuwa na muda mwingi wa kumtafuta Bwana ili tu apate nafasi ya kuonekana kwetu tunapomwabudu yeye. Kwa hiyo waje saa 9 tutaanza hapa Jumapili. Hatutachelewa, ni saa 9 juu ya alama. Sehemu yetu sio kubwa sana. Wakija kwa kuchelewa watakuwa nje, na hii sio jambo zuri. Wewe utakayewahi njoo wahi mapema ili ukutane na wengine, halafu kwa pamoja twende mbele za Bwana tumwambie tunakupenda, tunakuabudu.
Sitakuwa na mengi sana ya kusema, manake kiongozi wa Rhema Worship Team David Vincent ameshaeleza mengi, lakini kikubwa amesema watu wa Arusha huwa wanaelewa nini maana ya Shabash.
Wanajua.
Na nataka wewe mtazamaji wa BTV hapo ulipo, na wewe mmoja kati ya watu watakaojua nini maana ya Shabash siku ya tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka huu 2017 hapa katika kanisa la Arusha mjini Kimahama.
Yes.
Ubarikiwe sana na usikose kufuatilia katika huduma hii. Mungu akubariki sana. Elia Simon Gumbo, tukutane katika kipindi kingine. Hii ni BTV.